Hello, good evening. Today, I'm happy to be back to my YouTube channel. Watu wana subscribe wachache, but it's okay. I'm still pushing on. I'd ask you to subscribe, hit the like button, share, comment if there's something that you may wish I talk about or anything. Just comment anything that you think I should change, or I should add, or I should not say, or I should do. I'm welcoming to any comment. Today, I've seen so many people struggle with shops, retail shops, the normal kiosk. I've seen so many people struggle with those things. People take a lot of money either from bank or savings or contribution, or a husband decides to open a shop for their wife, they save, and then in a couple of months, the business dies, or they realize they're not making any profit. A retail shop is the hardest, hardest business to do if you're not disciplined. And it is also the easiest business that rewards, provided you respect it. You can start a retail business from even 5,000. Somebody will ask how, aje, duka utaanzaje na 5,000? Actually, it's very possible. Me, I like small startings because I believe ukikuwa na haraka ya kuanza na pesa mingi and you have never done the business, it will surprise you. The quicker you have gotten into the business, the quicker you'll get out of it. That is a retail shop for you. So ukianza pole pole, you'll be learning the don'ts and do's of that business. Pole pole. So nikiambianga mtu you can start with 5,000, watu wanaonanga ni jokes. You start with the necessities. Kuna watu huanza shop hivi, and I really know how they have the target. Eh? They start the shop with candies, sweets tu, sweets, alafu maziwa na mkate. Wanaanza tu polepole sweets, sweets, and you know sweets have a good profit margin. Alafu unajua ukiuza sweet mingi, the people put them outside the shop, eh? The display should be good because sweets attract the kids. Ukiuza sweet mingi in a day, you're going to actualize some money. Hata kulikuwa mtu amekaa kwa duka full package. Sweets zinaongezanga pesa kwa biashara ya duka. So if you have like 5,000, you can start a shop. Unaanza na switi, unaziweka hapo mbili, nyingi hapo, different, different types of sweets. Unaweka toys, toy sweets, eh? Zote zimetoka Kamukunji. Mtu ukitaka kuniuliza mahali sweets zinatokanga, I'll tell you. Most of them, they come from Kamukunji and the profit margins are good. In a shop, you just have to be disciplined. When I say discipline, kila siku, if you start your own shop, you can say like this: nimeanza hii duka na 5,000 shillings. Every day, I'll be saving 200. And the rest of my money goes back to stock. If you have a very small shop, you save only 200 and the rest goes to the stock. Kama rent ni 6,000, let's just assume that is the best you've done. Eh? If the rent is 6,000, but I don't think you can open a shop and start with sweets and be paying a rent of 6,000. Mostly inaweza kuwa 3,000. If your rent is 3,000, you will be saving 100 bob on the rent side. Eh? Unaweka hii 100 per day, unajua hiyo ni ya rent. And then 200 per day, hiyo ni savings zako. And then the rest, kila kitu yote itabaki, you just put it back to your business. Put it back to your business. Ukifanya hivyo in 1 month to 2 months, itakuwa imegrow, umeanza kuleta mayai, zile vitu zinaendanga to moving things, eh? Mayai umeanza kupima polepole, umeanza kuafford kupima mafuta. You don't have to borrow to upgrade your shop. Sababu the more una borrow na vitu zikose kwenda venye unafikiria, you will start getting into trouble. And then utabaki, ulianza tu vizuri, and then tamaa ya kuborrow ikaingia so that you can up your shop haraka, and then umeborrow, sasa umekuwa debted, kila saa unafikiria venye utauza ulipe deni.
So polepole utaona umeanza kununua mafuta ya kupima. These ones, hizi yenye mnaekanga mtu anapimia 1 liter they also profitable, eh? So pole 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 you will grow. Umekuwa ukiweka 200 per day, so per end month utakuwa umepata 6000. Please, that is your profit, take it. Hiyo ndio pesa yako ya kuji. Kama uko na kanyumba kako unaweza fanya shopping ya vitu twako twa nyumba, hiyo 6000 yako ujipange for the coming month. Tena uendelee kuweka another 200 bob. Kumbuka what you're doing by saving less is you're building your stock. The biggest mistake we do is we want to save a lot. Ati leo umeamka umeuza 5000, unaona hey, leo acha ni save 1000 ndio kesho ninaweza kosa kusave. No, just give yourself a discipline. Save tu mia mbili mbili. Hii ingine hii ukiuza 5000 hiyo 4000 nini 800, toa rent yako kama ni 100, the rest wacha irudi kwa stock. Then hapo ndo utaona biashara yako ikigrow. Ushawahi jiuliza kwa nini duka za Masai hazifilisikangi? Kwa nini Wamasai wanaachianianga duka na hazifilisiki? First rule, ukianza biashara ya shop, kama unataka kwenda safari, funga duka yako, enda safari. Sell those things zenye zinaharibika, don't stock them, kama mkate na maziwa. Then you can live and go through your journey. Funga duka yako. Because the minute you leave to somebody, somebody leaves to somebody. Na alafu watu wanapenda kuibia watu wa duka. It's like you cannot account for your things. Vitu kama sweet nini, you cannot account for them because there are so many. So it's very hard. Afadhali tu ufunge duka yako uende safari. What the Masais do, if they are going for a journey, they go for a whole month. Anachia Masai mwingine arun hiyo shop. They don't want anything from that person when they are coming back. Wataki hata atumiwe do ya daily, no. What they want is the stock they left you with, waipate iko. They're not demanding for anything. Wapate stock iko na ulilipa rent ya hiyo month. Because venye yeye alikuwa anarun hiyo shop, alikuwa anaweka kama ni 1000 kwa sababu duka zao zikuanga zime gain customer. Kama alikuwa anaweka 1000 per day, sababu duka yake isha grow, alikuwa anaweka 1000 per day. Hiyo ingine yote alikuwa anarudishanga to stock. So the tradition continues. Hata Masai mwingine anamwambia weka tu 1000 per day, the rest return to the stock. Nikikuja nipate stock tu venye nilikuachia ikuwe imejaa. So their aim ni nini? Ku maintain stock. Na Wamasai they wakopi do hapa and then wao usave wanaenda nazo nyumbani kwao. So you can imagine these guys, they did not even go to school, but they understand the trade of a shop. And you wonder why they run the shop in so many estates success, hiyo inakuwa successful. But wewe mtu wa kawaida unafungua shop, you invest like sijui 50,000, wengine wameweka na 250, wengine wametumia half M kufungua retail shop. Sa ako na stock ya kila aina, kila aina. Within 2 weeks ama 1 month ama 3 months, bibi yake ashanona, ako karibu kupasuka, bibi yake anazungukia hapo tu kwa shop. These people unafungua, if you open a soda from a tray, hiyo crate ya soda, umekula profit ya shop. If you eat one bread, you have eaten the profit of the whole. Kama ulikuwa umenunua kama bread 10, si bread 10, kila bread let's say ni 50 bob. So kampuni imekuachia 5 5 5 5. So 5 times 10 si ni 50 bob. If you only sold 50 breads and you have eaten one, you have eaten the profit of the whole bread, hizo mkate zote 10. So if you're disciplined, ile pesa yako unapata mwisho wa mwezi, it's the same same money unaweza toa. But if your shop is doing well, ikifika mahali unaweza save hata 1000 per day, inamaanisha unaweza kula hapo sasa kwa hiyo shop yako vizuri. Unachukua breakfast, mkate na maziwa, unaweka kando. Lunch unapeana pesa ya mboga, supper unachukua pesa ya supper, unachukua unga zako, unapeleka kwa nyumba. Ama saa ile ni mwisho wa mwezi unajilipa, you buy your things pamoja na kwa wholesale za nyumba venye ukinunua za duka na ile pesa yenye ulisave. You see, if you started from 200, it means your shop was small. Ni ile ilikuwa inakupea profit ya ile yenye ulianza na stock like ya 5000. But if you have started your shop from ground, yani iko na stock kubwa, you can save up to 2000 per day. Usikuwe na tamaa. Save 2000, hata uuze 10,000. Kuna shop zina make a lot of, sababu ya nini, ya vitu kama unga, mafuta, nini, unakuta umemake like 10,000 per day. Please, usitumane hiyo pesa kwa school fees. Usikopeshe mtu alikuwa anakungojea umpe hiyo pesa. Save your 2000 kama ushafika hiyo saa class ya kusave 2000.
Send the rest kwa stock. Angalia ni nini zimepungua hiyo siku, ongeza zijae. Learn to buy on credit. Tumesema rule number one, usiachiange duka yako mtu. Kama unataka kusafiri, uza zile vitu perishable, hata pale ukopeshe watu zile perishable, that is milk and bread, and go to your safari. Second, learn to buy things on cash. Hizo vitu za kila siku kama mkate, cakes, hizo learn to, na maziwa, learn to buy in cash. Learn to save a little. Usisave more. Hata ukiuza leo 20,000, don't save 20, just save 2. Make it a habit. Whether it's Sunday umekuja umefungua like 3 hours, 5 hours, umeuza like 3,000, save your 2,000, just return to business. Cause kama shop yako ni kubwa, let me tell you how you get to 2,000 to save. Kama umeuza mkate 20 pieces, hapo ushatoka na 100. Kama umeuza maziwa packet kama 20, ushatoka na like another 100. Hivyo hivyo tu kidogo kidogo kidogo. And then kwanza kwa sweetie, sweeties they bring good money na mandazi. Hizo ndio vitu zinaletanga do ya kusave. Sweetie, mandazi, mikate, maziwa, sababu they are daily moving things, eh. So the minute unaziuza zinaisha, ndio maana unaonanga mtu wa duka ako comfortable na kupata 2 bob, 2 bob, 2 bob, but they know hiyo 2 bob inakuja haraka haraka mingi. So ukisha elewa ni nini inakuletea pesa sana, unaona mtu anauza like 2 mitungis of mafuta per day, unajua wewe unafaa kuna save 2000 per day. But I've seen most of them, they don't go past 200, 2000 per day. Wanakanga tu kwa hiyo float ya 2000 per day. Hata Wamasai, it's a Masai who told me that secret. They just say if they are doing very well in business, they maintain at 2000 per day. Do you know 2000 per day, that is 60,000 per month. And you know alikuwa anaekanga kama ni rent, na they don't take very expensive shop. Wakitake shop sana expensive ni 6,000 ama 5,000. Hiyo 6,000 kumbuka anaweka 200 bob kila siku ya rent. So hakuna siku rent itakuwa ati anafungiwa na landlord, like as normal people tunafungiwa na landlord. Biashara imelemea mtu, unafungiwa na landlord. Them they don't do like that. And then in each of their shop they have an extension of a kibanda ya mboga. Like all of them, they have an extension of kibanda ya mboga. Although it is hectic, that's why they get another Masai to run it, and there's a portion of they give to the shop. Hata unakutanga hiyo kibanda ya mboga ndio inalipa shop na inalipa huyu Masai aendelee na maisha yake huyo mwenye anauza mboga. So huyu wa duka, as much as anauza duka, mambo inaendelea kawaida. Huyu wa kibanda huku mbele amempea hiyo kibanda afanyie biashara nje ya shop yake, na ni kama ni yake, but you may even find the only thing anataka kwa huyo mtu wa hiyo kibanda yake ni only 200 per day. Hiyo ni akili ya kulipa hii shop bila stress. And then they're not spendthrift ati yeye anataka kununua ati ile kitu yote mpya imepita. No, when you get your 2000 per day, that is 60,000 per month. If you get your 60,000 per month, you are well paid. Hata kuliko mtu ameketi pale kwa bank akizunguka na viti. You know, one thing I've noticed is people don't know how much people are paid kwa ofisi. If you know how much people are paid in an office, to be there from 8 to 5, to dress in a suit and to be clean and to speak English kuanzia asubuhi mpaka jioni, you will respect your mtumba job, you will respect your hawking job and do it professionally, na uheshimu na ujijenge, ukaribie huyo because those people, I personally like to work in an office. I like, because I've experienced kila zote, najua za hawking, biashara, everything, I like it. But mi napenda kufanya kazi where maybe my impact is felt more. But what I usually tell people wenye hata wana hawk, hawking when it's calculated well, it gives a lot of money. But today it was for people who do, wenye wanafanya kazi za duka, retail shop. Kwa duka usijichanganye na vitu mingi. I've seen people, mtu anauza, let's make this the rule number 4. Mtu anauza duka ya kawaida, retail shop, huku ameongeza nguo, sijui viatu zimehangiwa kwa madirisha. Alitoa wapi capital ya kwenda kununua hizo vitu? Ni ile siku aliuza pesa mingi, badala arudishe pesa kwa stock, akaanza kuongeza vitu Gikomba anajaza hapo. You see, if you have that habit of putting so many business inside that business of yours, some stocks, they just keep your money. Stock zingine zina hold tu pesa yako hivi. Unaona mtu ako na viatu zimekaa hapo karibu 5 years, anashangaa atazipeleka wapi na hata fashion zilishanga. Why did you stock them? You are a retail shop for food. Wewe unaanza kuuza na viatu za nini? They're in the wrong place. That's why customers hawakuziona unless you sell to your friends by fire, by force, but they're in the wrong place. Concentrate na vitu za duka, concentrate on what is moving on your shop, concentrate na hizo sweets. Like if, let me give you an example of sweet. Like lollipop hizi za Pin pop. Before things became harder on tax, zilikuwa zinauzangwa 250 per box, per pack. And per pack has 50 pieces. And kila moja ni 10 bob, so that's 500. So your profit is 100% 250. Imagine uko kwa duka mahali there is a float of students going to school, unapata 250 kutoka kwa switi, one packet. Let's assume you just sell one packet. And you have a small sweet shop. Mwenye nimesema tu mtu mwenye ameza duka na switi peke yake. Ile 200 nilikuwa nasema asha save ama ya save from one packet of lollipop. And mind you, cause anauza switi mingi, kids will eat more than one packet, hata mbili per day, per day. That's why unaonanga mtu anazunguka hivi na switi ya packets hivi kwa barabara kwa hawkers. Usiwahi dharau huyo mtu. Sababu the minute atauza hiyo packet moja ako na 250. Na ataiuza within a flash like 1 hour ama 20 minutes. It depends na ni time gani ya traffic. Kitambo siku iishe anaweza kuwa ameuza packet ngapi na amepata how many 250s. I'm trying to tell you the respect of money. So at the end of the day unakuta kuna mtu ameenda kibarua the whole day, amechimba mashimo na 500 bob ndo amepata jioni. But kuna mtu ameenda pale Kamkunji na 500 yake akanunua paketi mbili za sweet. No, it's not Kamkunji, OTC. Akabuy paketi mbili za sweet. Akaingia kwa hizo matatu tu akaimba lollipop, lollipop, 30, 30, 30, 30. Ama akasimama tu nje ya shule 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, lollipop. Alafu imeenda. Within 2 hours ako na 500 yake na ako na 500 ya stock ya kesho. He may either decide to continue selling or go home with 500. So it's up to you how you calculate your money, calculate your energy. Kuna mtu ako na hiyo energy ya kushinda kwa mjengo the whole day. But when you have an entrepreneurial mind, you don't have to overwork yourself like that. There's this story people used to tell people. Kuna mzee alienda town, akakula pesa yake fair. Yani he just used the money and then he realized he did not have any other money. So akakuta, he started asking for help because he was frustrated. Then he started going towards Kamukunji area asking for help. The only help he got, it's one person mwenye alimpea 20 bob. By then things were a bit cheaper. And there was this purchasing power. Siku hizi hakuna purchasing. Watu wanunui vitu. I don't know what's happening in this country. And it is really frustrating the business people. So akanunua, and then he saw a very beautiful jug and he bought it. And when he bought it, he started working with it. Akaanza kuambia watu, "Jug mia, jug mia, jug mia." Somebody bought it. Somebody thought, ah, that was his last piece. Eh? You know the way the hawkers say, ya mwisho, ya mwisho ikiisha. And it was his first piece, but that is the language they use. And then that somebody bought it. He went and bought other three jugs. He did the same thing. And he kept doing it the whole day. Hata akasahau kwenda home, akaanza sasa busy, busy, busy. And the next day he came and continued doing the business. Mpaka akafungua marimari na akaendelea huko town. And the mind of an entrepreneur is not a lazy mind and is not a copycat mind. Kama uko na akili ya biashara, you'll find yourself not copying people, but inventing new things, being creative, seeing the niche and trying to fill all the gaps zenye hakuna. Lakini mambo una copy, ukiona huyu amefanya hivi una copy. No, you have to understand your location. Usiwahi fungua biashara ya retail mahali hakuna customers. Angalia what kind of customers. Kuna watu wanadharau sana ghetto kufungua biashara ghetto. The only problem with ghetto utakopwa, but then kama there's any other place people don't take credit kwa shops. But ghetto is the best place to open a business. Those low class people, the best part of them ni kwanza wanunuangi shopping. So shop is the best place to be. Kila saa, nipe quarter, nipe sukari, nipe hii, nipime majani, nipe majani ya 10 bob, nipe hii. That's how they shop. So you will not be running a board shop. People will be coming in and out, in and out. Ukifungua duka kwa these rich people, these people go to mega malls to shop. Wakikusahau kitu wanapigia Glovo. Check your location. Middle class, low class. They're the best for shop. Hao watu wa high class, I think they're good with fruits. Shops where they do veggies, eh? Unaweza, groceries, you can do well with those sides, eh? Wanapenda fresh things, eh? And they Wengi si sana fan wa supermarket kama wakipata you have a very good grocery, what they like it. But when it comes to shop, maintain hizo class mbili. Location is very important, target customers is very important. Angalia kenye wanataka. Don't stock kwa kichwa yako vitu zenye wewe unafikiria. Stock what you think they need and what they ask. Kila saa unasikianga, "Uko na hii? Uko na hii?" Tomorrow unamwambia kesho inakuja. And people hate to buy things from different shops. Like me, if I notice, if I come to a shop hauna mkate yenye nakula na huwa natumia, but uko na ile maziwa natumianga, I'll just look for a shop where they have both. That's how customer behave. So try and know what your customers like and then you stock it. But don't also kill yourself, because kuna wengine wanaulizanga vitu and they don't even buy them. The minute you bring them, like, "Ah, siku hizi hata niliona ile ingine was good." No. The customers you will never take serious, but the customers you will notice they stop just buying because you don't bring what one thing in their shopping list haunanga. Thank you. Please subscribe, hit the like button. If you want to know about any other business, just comment at the comment button, alafu nitakuambia mpaka kwenye una source material. Thank you.